Sekta ya utangazaji ni sehemu ya mawasiliano kati ya chombo cha mawasiliano pamoja na jamii kupitia redio na television. Niseme tu kwamba pamoja na uhai wa miezi 7 ya wizara yangu, tumejenga ushirikiano wa karibu sana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tukiwa ni wizara wezeshi katika miundombinu ambayo inapelekea na kusababisha utangazaji uweze kutokea, lakini vile vile chombo ambacho kinasimamia masuala ya utangazaji kwa maana mawasiliano, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni chombo ambacho kiko ndani ya wizara yetu, lakini tunashirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kuhakikisha kwamba na maudhui nao yako sawa sawa. Ushirikiano wetu hauko tu katika ngazi zetu sisi mawaziri, lakini upo katika ngazi ya makatibu wakuu na upo vile vile katika taasisi ambazo tunazisimamia. Na hili ambalo tunalifanya leo ni moja ya kielelezo cha ushirikiano wetu sisi pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia taasisi zetu za TBC na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa maana ya UCSAF. Na nini ambacho tumekifanya kupitia mashirikiano yetu sisi na katika taasisi hizi mbili? Moja, huu ni mradi wa kielelezo, lakini kuna miradi mingi ambayo tumeendelea kufanya kwa pamoja. Ukitembelea studio ya TBC kule Arusha, tumeweza kufanya kama hichi ambacho tumeweza kukifanya leo cha kuboresha studio ya kule na kuhakikisha kwamba redio ya jamii pale Arusha inaweza kufanya kazi, na kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tuliweza kuwekeza milioni 627 kuhakikisha kwamba tunafanya ukarabati wa studio ile ili iweze kufanya kazi. Nitoe rai kwa wananchi wa Dodoma, kupitia redio yetu hii ya jamii tumepata fursa ya kuhabarishana, tumepata fursa ya kutangaza biashara zetu, tumepata fursa kubwa sana ya mambo yetu yaweze kusikika. Niwaombe sana tutumie fursa hii ya redio ya jamii ambayo tutakwenda kuzindua leo kuhakikisha kwamba ujumbe na taarifa za mkoa wa Dodoma na mikoa jirani ambayo inazunguka Dodoma basi zinaweza kuwafikika kwa rais.
Uzinduzi huu ni jambo la kihistoria kutokana na umuhimu wake kwa taifa, hasa katika kufikisha huduma za matangazo ya redio kwa wananchi wa makao makuu ya nchi hapa Dodoma na mikoa ya jirani kama ambavyo tumeelezwa, mikoa ya pembezoni kama Singida, Manyara wataweza kufikiwa kwa redio hii. Malengo ya taifa letu chini ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuongeza usikivu, na mnafahamu kwamba ni kwa kiasi gani juhudi zinafanyika kubwa sana kuhakikisha malengo ya kuongeza usikivu yanafikiwa. Mmeona siku ya leo wizara mbili tuko hapa, lakini pia mmeona wenzetu wa UCSAF kutupatia fedha zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha mitambo yetu ya redio TBC inaongezewa nguvu. Sisi tunafarijika kuona kwamba uzinduzi huu leo unafanyika na malengo haya chini ya Mheshimiwa Rais wetu yanafikiwa. Kituo hiki sasa kinapokwenda kufunguliwa siku ya leo, tunategemea kwamba masuala mbalimbali yanayogusa maisha ya Tanzania yanakwenda kuelimishwa mahali hapa, lakini burudani mbalimbali zinakwenda kutolewa na kuhabarisha pia jamii, na vipindi ambavyo vinategemewa kurushwa mahali hapa ni vipindi vya utalii, vipindi vinavyohusu masuala ya kilimo na ufugaji, lakini michezo, vijana na muziki, vipindi vya kuongeza ufahamu pia mila na desturi zetu, lakini pia taarifa ya habari na matukio mbalimbali tunategemea vitakuwa vinarushwa mahali hapa.
Gharama halisi ya mradi huu sisi kama UCSAF tumeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 71 kwa ajili ya ukarabati pamoja na kununua vifaa vya studio katika studio yetu ya kisasa ya TBC. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea pia na miradi mingine. Sisi kama taasisi tunaenda pia katika maeneo ya kimkakati Ili kuona kwamba kunakuwa na huduma za mawasiliano, lakini pia redio yetu ya taifa inaweza kusikika katika maeneo hayo. Tuna miradi pia ambayo inaendelea kati yetu na TBC ambayo tunajenga vituo vya kurushia matangazo katika maeneo ya mipakani. Tunajua nchi yetu ya Tanzania imepakana na nchi 8, kwa hiyo mwingiliano baina ya nchi moja na nchi nyingine ni mkubwa sana, na kwa kufanya hivyo, kama hatutokuwa makini sana, Watanzania wanaoishi katika maeneo hayo wanaweza wakajikuta wanapata taarifa kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumeona ni vizuri tushirikiane na wenzetu wa TBC kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda katika miradi ya mipakani.